Mzee wa Kunyoosha, mambo vipi bwana?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko poa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, kama yaendi unaenda mwenyewe.
Bwana, kuna mambo mengi kweli kweli kwenye soka. Kuna sakata la Selemani Mwalimu na Simba pamoja na Wydad Casablanca, lakini vile vile kuna sakata la tetesi za kufanikiwa kwa Young Africans kumsajili Jean Claude Girumugisha, na kwenyewe kuna zua kizaazaa. Tuanze na sakata kwanza la Selemani Mwalimu kuhusiana na yeye kubaki Simba, lakini Wydad Casablanca haitaki ama inapinga Selemani Mwalimu kuendelea kusalia ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa za ndani zinaeleza kwamba kuna vilabu vingine vinamwinda Selemani Mwalimu kwa kupushi kule kwa Wydad ili mambo yawageukie ubaya ubwela wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, tuanze na hili.
Kwanza mimi nataka niseme kuhusiana na Selemani Mwalimu, yeye chaguo lake alichagua manake kubakia Simba, kuendelea Simba kwa sababu hapa anapata nafasi ya kucheza, japokuwa anakuwa anaingia sabu sometime, lakini kuna muda mwingine alikuwa anapata nafasi ya kuanza. Na hata ukiangalia performance yake sio mbaya sana, kwa sababu nani, yani manake takwimu zinakuonyesha kabisa kuwa manake amefanya vizuri kwa muda ambao alopata kucheza, kwa sababu ni mchache, na vile vile ameweza kuscore magoli ya kutosha, sikosei kama magoli 9. Umeona? Kwa hiyo amefanya vizuri kwa dakika ambazo alizopata yeye za kucheza na kufunga magoli 9, ni moja ambayo mchezaji hatari sana. Sasa kitu tunachokiona manake Wydad Casablanca manake hapo wamefanya uhuni. Ule ni uhuni, ukisikia uhuni ndio namna yule pale. Kwa sababu haiwezekani eti kwa sababu wamechagua rais mwingine ina maana pale pasiwe na detail ya aina yoyote. Na Simba sio wajinga. Yaani kusema manake wao hawajafanya mazungumzo aina yoyote na klabu afu mtambulishe mchezaji, hiko ni kitu ambacho manake hakiwezekani, ila isipokuwa huyo rais aliyoingia sasa amefanya uhuni. Alafu yani ukiangalia yule rais aliyoingia sasa hivi na rais wa Yanga wana urafiki. Huo ndio kweli sasa mimi nakwambia. Na rais wa Yanga ni marafiki. Kwa hiyo yani hapo jinsi ambavyo inavyoonyesha moja kwa moja. Hapo rais wa Yanga manake amehusika. Sasa kama wanamtaka Selemani waseme, watoke hadharani kwa bwana wanamtaka Selemani. Umeona? Kuliko kufuatilia fitina wenzio, maana hizo ni fitina, na fitina siku zote manake haijengi.
Kwa hiyo tetesi zinazoeleza kwamba Young Africans anamtaka Selemani ni za kweli?
Inawezekana ikawa hivyo kwa sababu wameleta fitina. Wameleta fitina. Na kuhakikisha kabisa, nakwambia kabisa. Mshikaji aliyoingia sasa hizi pale Wydad Casablanca pale, rais wao alioingia sasa hivi, aliochaguliwa sasa hivi na Engineer ni mabesti. Nakueleza kabisa ukweli.
Bwana, Hizi mmezipata wapi bwana?
Mimi sasa wewe mimi si ndo bingwa manake wa kunyoosha mimi michezo, manake mimi ndo bingwa kufuatilia vitu. Mimi sikupuki tu kuongea. Yaani manake mimi nafuatilia. Mimi ndo nakueleza. Yaani hizo ni za uhakika kabisa. Ni washikaji kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana yule pale yule kaamua manake alete shida. Kwa sababu Simba sio wajinga. Simba hawezi kumtambulisha mchezaji kama hawajaongea manake na klabu husika. Walishakaa, walishakubaliana. Lakini kilichokuja kutokea hapo sasa ndo zile fitina. Fitina za Yanga mbaya. Kwangu mimi hizo sizipendi kwa sababu mchezaji manake mlikuwa mnamuona kabisa. Kwa nini manake nyie msianze kabla ya Simba? Wenzenu mchezaji tayari washamtumia, mmeona ananufaika, mnataka manake nyie sasa kuharibia. Na yule pale Selemani Mwalimu hawezi kuja kucheza Yanga, huo ni uhalisia. Hawezi kuja kucheza Yanga kwa sababu mapenzi yake sio Yanga.
Afu inaonekana kama anaipenda penda Simba hii.
Si ndio maana nakueleza kwa sababu usimuone yeye mwenyewe manake. Chapu tu mkataba umekuja pale akutaka kulemba manake. Sio kama manake yeye alikuwa anataka aende kwenye klabu yake ambayo ilikuwa imemsajili. Nadhani asinge saini mkataba. Yeye tayari mapenzi yake, roho yake ipo kuitumikia Simba. Kwa hiyo tusifanye vitu kama hivyo, tumwache mchezaji aendelee kucheza Simba. Wao wale wa idadi wale hawana mpango wa kumtumia yule. Wanasema sijui wana mipango naye, hawana mpango wowote wa kumtumia yule. Kwanza timu yenyewe inayumba yumba tu, ndio maana hadi rais wao yule kaamua kujiuzulu wa mwanzo. Kwa hiyo wamwache mchezaji acheze Simba, kama hiyo hela wanaoitaka Simba wawalipe, wamalize biashara, kwa sababu mchezaji mwenyewe kaamua kukaa Simba. Sasa shida iko wapi hapa?
Manake Wydad Casablanca ni kama wanaofanyia ubaya ubwela Simba.
Yaani hapo ni fitina. Fitina, yani ukisikia fitina ndo hizo.
Sasa fitina mpaka kwenye usajili jamani. Na shida naye huyo nani Selemani Mwalimu, Sele we, Sele we. Eh? Au Sele manake toka wewe manake alipoadhibu ile manake watu wana hasira naye nini? Eh, wanajua Sele kafanya balaa ujue. Sele kafanya balaa. Kafanya balaa la kwanza goli lake likakataliwa. Akasema haina shida. Akafanya balaa nyingine tena. La nani kule nani nini ile muungano. Sio shaona? Sasa hicho mimi ndo naona maana yake watu sasa ndo namtaka. Asije akafanya balaa tena tarehe 12.
Ikawa hatari.
Ikawa hatari. Shaona? Asije akafanya balaa tena tarehe 12. Ndio hicho kitu watu kinachowaumiza. Kwa hiyo yani ilipo hapo Simba anapigwa fitna.
Bwana, taarifa zingine zinamhusu mchezaji wa Al Hilal Omdurman ya pale Sudan ambayo makao yake makuu hivi sasa kwa maana ya ligi ambayo inashiriki ligi kuu ya Rwanda pale jijini Kigali. Claude Girumugisha bwana, huyu raia wa Burundi, ni mchezaji wa kimataifa wa Burundi, lakini anayekipiga ndani ya Al Hilal, anatajwa kwamba Young Africans wanatamani kuweza kumuingiza kwenye usajili huu wa dirisha kubwa. Lakini taarifa zilizojiri awali kabisa mwanzoni kabisa wa mwezi wa 7 ni kwamba Girumugisha alikuwa anawindwa na klabu ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya, na wao waliwasilisha ofa ya dola milioni 5.5 ambazo ni sawa na bilioni 14 za Kitanzania. Bwana, jambo ndio liko hivyo. Na mchambuzi wa michezo Alex Ngereza amesema kwamba yeye atakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Young Africans wanaweza kumsajili Jean Claude Girumugisha. Yeye anaamini kwamba kwa uwezo wa Girumugisha na thamani yake hivi sasa kwenye soka anastahili kwenda kucheza hata barani Ulaya. Hili jambo bwana unalizungumzia?
Wanasemaga manake tusiongee tusimalize. Sio kama manake kwenye mpira kila kitu kinawezekanika. Wa Yanga wanaweza kumsajili sawa, lakini labda kwa namna nyingine, labda hizo klabu zingine ambazo zilizokuwa manake zimeingia labda ziachane na mpango ambao wa kumsajili Mugisha. Lakini kama hizo bado zipo manake sisi misuli ya kutumisha bilioni 14 uwezo huo hatuna. Huko bilioni 14 yenyewe tu umeenda mbali. Kumsajili mchezaji bilioni 1 na pointi zake tu, sisi uwezo huo hatuna. Niambie mchezaji gani toka hapa umeanza nani kasajiliwa kwa B? Wote wakijitahidi sana mchezaji kasajiliwa hela nyingi 700, 800, 600, 500. Ndio misuli yetu hapo ndio ilipoishia.
Wanasema watani zenu Simba walijaribu kujirusha kidogo kwa Fiston Mayele wakaweka 7. Matajiri waliungana wakakusanya na vijiji vyao wakaweka 7.
Na hiyo walisema kwa sababu walijua kuwa ni swala ambalo manake haliwezekaniki. Yaani unajua kuna kitu ambacho watu wanaweza akasema tunaweza tukafanya hivi, ila kwa sababu wanajua kabisa hii hapa hii ni ngumu. Ndio sasa kama na Yanga manake tunajitekenya wenyewe, tunacheka wenyewe.
Kwa hiyo Girumugisha hawezi akacheza.
Ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu sana. Hata mimi mwenyewe nitakuwa wa mwisho kuamini. Hata mimi mwenyewe nitakuwa kwa namna ambavyo manake mchezaji mwenyewe jinsi ambavyo anavyotajwa, jinsi vilabu ambavyo manake vinauania kupata saini yake. Sisi kupenya pale ni ngumu kwa sababu sisi tukijitahidi sana milioni 900 ndo tuna uwezo wa kumsajili mchezaji. Sasa wewe B14 unazitoa wapi? B14 yenyewe hata bajeti yenyewe ya klabu yenyewe haijafikia.
Kuna baadhi ya mashabiki na wadau wa soka wanasema kama Young Africans ilishindwa kumzuia Fiston Kalala Mayele akiwa bado ndani ya klabu ya Young Africans, ilishindwa kumzuia Stephane Aziz Ki na hivi sasa imeshindwa kumzuia Prince Mpumelelo Dube. Je, wataweza kumsajili Jean Claude Girumugisha kutoka Al Hilal kwa pesa ndefu ambayo inatajwa kwenye soko lake hivi sasa la uhamisho?
Hiyo ni ngumu baba. Yaani hiyo ni sawa sawa kama vile si nisemaje yani ni sawa sawa kama vile unaota lakini unaota ukiwa manake mchana manake alafu hata kulala hujalala hapo unaota ni ndoto yani. Yaani ni ngumu ngumu sana kumsajili yani Mugisha. Mugisha saizi ni chati yake ipo juu sana sana.
Klabu gani ambayo inaweza kujirusha kwa Girumugisha kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania Kwa hapa Tanzania labda ni Azam.
Azam.
Azam anamsuliwa anaweza kafanya hivyo. Kama manake anamweka sababu Azam ana tabia moja, ukimbishia tu yeye anafanya kweli. Yani Azam ana uwezo. Lakini hata hivyo na hata mchezaji mwenyewe naye anaangalia manake na ligi yenyewe kuja kuchezea. Anaangalia na klabu yenyewe.
Sisi unaona? Hawezi kuja bwana Yanga bwana, mara mwanze kupelekana FIFA mara nini mara nini. Zote hizo rekodi mbaya hizo. Nitoka kuzungumza nisema hizi rekodi zingine unakuta hata kama mchezaji anatamani kuja kuchezea, akiangalia rekodi zenu anaona wale tutaenda kusumbuana bure tu. Kwa hiyo ni ngumu sana. Ni yani kwa Mugisha kuja hapa Tanzania kucheza huo hapo ni uongo. Yani sijui, lakini maana ndio maana nikasema tusiongee tukamaliza. Inawezekana labda tukatumia njia, labda tupewe kwa mkopo.
Mpewe?
Kwa mkopo. Labda tupewe kwa mkopo.
Labda.
Labda yani watuonelee huruma tupe kwa mkopo, lakini kwa kusema kwa kumnunua, hiyo misuli hatuna. Huo ni ukweli, misuli hiyo hatuna. Tupewe kwa mkopo sawa.
Kwa nini labda Young Africans inatajwa sana na GIRUMUGISHA au labda wana jaribu kutishia tishia kidogo, angalau angalie namna gani wanafikia, labda sema kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake, angalau wajaribu na wenyewe kujirusha at least, labda angalie watafikia wapi.
Mugisha kama kumchukua tungemchukua wakati ule ambao bado hata daraja lake halijaonekana. Sio ushaona eh? Na siku zote ndio hivyo, na nafasi hiyo ilikuwepo kabisa kuweza kumchukua Mugisha kwa wakati ule, kwa misimu iliyopita na miwili nyuma huko. Umeona? Lakini sisi viongozi wetu huwa wanapendaga dezo dezo. Sio ushaona? Imefika hatua sasa tunamtaka sasa hivi mchezaji tayari thamani yake ishakuwa kubwa. Ndio sasa kama ile maana ya kusema Mayele kuwa haje tena hapa Bongo. Mayele sasa hizi level zake sio za kucheza tena hapa. Unaona? Yaani Mayele sasa hizi level yake ya kucheza sio hapa kwa sababu hatuwezi. Yaani uwezo wa kummiliki mchezaji kama Mayele hatuwezi. Sasa kama Mayele aliweza kuondoka manake kwa kuuzwa, manake watu walikuwa, yani manake misuli ilikuwa mikubwa, amekuja ametunisha pale misuli kwa Yanga na mwisho wa siku Mayele akaondoka. Aziz Ki watu wametunisha misuli, mwisho wa siku akaondoka. Utaweza kummiliki nani Mugisha ni aje kweli kabisa, ni unaweza kummiliki mchezaji kama yule? Huwezi, ni kitu ambacho manake hakiwezekaniki kabisa. Kwa hiyo hata mimi nitakuwa wa mwisho kuamini kama Mugisha anakuja kucheza Yanga.
Kwa hiyo unaungana na Alex Ngereza kusema kwamba Young Africans haina uwezo kumsajili GIRUMUGISHA.
Haipo hiyo hela, anatoa nani hiyo hela? Hiyo hela anatoa nani? Unajua benki ngapi hizo?
Manake pesa ya GIRUMUGISHA ni kama uwanja wa Young Africans wa mazoezi na hata kuchezea mechi za ligi ligi ndogo ndogo, mechi ndogo ndogo za kuingiza mashabiki kadhaa, uwanja tayari unaweza kuwa kwa
Bilioni 14 manake ni benki takribani manake mbili hapo unazungumzia benki mbili, unamiliki benki hizo mbili. Bilioni 14. Benki mbili hizi unamiliki. Nani anaweza kutoa?
Bilioni 7 7.
Kwa mtu anaweza kutoa hiyo hela? Hakuna. Yaani huo ni uongo. Yaani hapo yani manake ni sasa kama vile manake tunapiga filimbi tu.
Sasa mashabiki wa Young Africans wanaolipigia chapuo sakata hili kwamba GIRUMUGISHA anacheza Young Africans msimu huu, unawaambia nini?
Waachane na hizo habari. Hizo habari zinakuwaga zinatumizaga tu kwa sababu mwisho wa siku afu anakuwa hayupo hapo, manake mchezaji mmemuimba sana, mmetamba sana, mwisho wa siku anakuwa hayupo, inakuwa ni fedhea tu. Kwa hiyo waachane na hizo habari. Yaani za huyo nani Mugisha sijui, waachane naye kwa sababu anajua manake usajili unakwendaje, ni engineer, yeye ndo anajua, yeye ndo ana pochi, ndo anajua pochi limekaaje. Kwa hiyo sisi wengine huku tulikuwa tunapiga piga makelele, hao ni makelele tu. Mchezaji yule hawezi kuja kucheza hapa Tanzania, huo ndo ukweli.
Huo ndo ukweli.
Hey.
Bwana, Simba wao wanarusha karata yao dhidi ya Mogadishu tarehe 25 katika mashindano ya Kagame Cup. Katika jambo hilo unalizungumziaje?
Yaani mimi kwangu mimi naona ni sehemu ambayo manake ya maandalizi ndo pre-season ya Simba inaanzia hapo. Hapo kwenye mashindano. Kwanza Kagame, unajua mimi nachukia sana unapohitaji Kagame, manake unahitaji kwa udogo sana. Yale mashindano makubwa. Kagame Cup ni mashindano makubwa ya Afrika Mashariki na Kati, ni mashindano makubwa, sio mashindano ambayo yani kuyachukulia poa poa tu. Yale yanabeba manake ukanda wote huu wa CECAFA. Ni Afrika Mashariki na Kati, ni mashindano makubwa sana sana, ni kweli kabisa ni Kagame. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Simba anaenda manake kama kufanya pre-season yake. Kwa hiyo afanye vizuri, afanye vibaya, lakini tayari anapo sehemu ya kuanzia manake. Akija kwenye ligi huku tayari anajua manake wapi alipoishia na wapi amalizie.
Simba mashabiki wao wanafurahia sana kwa kitendo cha viongozi wao kuwabakisha wachezaji kama Elie Mpanzu, Libasse Gueye, Anicet Oura, Clatous Chota Chama, Lucien Delorme na wengineo ambao wameweza kusalia ndani ya klabu ya Simba pamoja na Ino Leomba ambao walikuwa wanatajwa zamani kuundwa na baadhi ya vilabu tofauti tofauti ndani ya bara la Afrika. Kwa mfano Elie Mpanzu alikuwa anawindwa na Mamelodi Sundowns, Libasse Gueye alikuwa anawindwa na MC Alger kutoka kule Algeria, lakini na Anicet Oura alikuwa na window na moja ya klabu hapa barani Afrika, lakini wameweza kuwazuia na kuweza kuwabakisha ndani ya klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kikosi hiki cha mnyama Simba na namna ambavyo Simba inazidi kujijenga sasa kuelekea msimu ujao, unakionaje kwenye mbio za mashindano?
Kwanza kitu kizuri manake kubakiza zile silaha zako ambazo zilizokupa manake mafanikio. Kwa hiyo hicho cha kwanza ni kuwapongeza viongozi, wamefanya jambo la maana. Kwanza kumbakiza mchezaji mpaka kumshawishi abaki, hata kama japokuwa manake ana mkataba na wewe, lakini kuna ofa nyingi nyingi mchezaji wakati kama huu zinakuja. Na hata yeye mwenyewe anaweza akakuletea ofa hapo mezani hapo, akakwambia bwana yeye muiona hii hapa mzee, inakuwaje hapo? Mnafanyaje? Umeshaona? Kumshawishi kumwambia bwana wewe mimi bado nahitaji huduma yako, hilo ni jambo ambalo la kupongezwa sana viongozi, manake wanatambua, manake wanataka, manake waendelee pale walipokuwa wameishia. Sio ushaona? Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwa kubakiza wachezaji wako wale muhimu ambao first 11 yako. Ndio maana nikasema Simba ana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri katika ligi yetu, katika mashindano mbalimbali, kutokana manake yeye ule uti wa mgongo au kuvunjika. Uti wa mgongo uko vile vile. Yaani uko umesimama strong. Anachokifanya yeye manake ni kuongezea tu, yani kuboresha manake maeneo tofauti tofauti, lakini timu yake iko vile vile haijavunjika. Hiyo ni kwanza manake inampa advantage kubwa sana ya kufanya vizuri. Kwa hiyo ukizingatia hata hivyo wanaenda kwenye mchezo wa Kagame, mechi yao ya kwanza, siwezi yani manake kusema manake eti Simba manake anaweza kaenda kupoteza. Ni ngumu kwa sababu timu anayo ya kwenda kupambania, anaweza akapata matokeo kwenye hiyo mchezo.
Young Africans Pacome bila shaka tayari majeraha, Dube ameondoka. Ukiangalia Young Africans kwa namna ambavyo hali ilivyo, je, kunaweza kukapelekea kuweka ushindani dhidi ya mnyama Simba kwenye ligi ijayo, kwa maana ligi hii ya msimu 2026-27?
Yanga si unajua wabishi, Yanga hata wakiwa na timu mbovu Yanga wabishi. Sinaelewa hilo. Yaani Yanga ni wabishi. Yaani huo ni ukweli maana yake wao ni. Yaani Yanga akiwa na timu hata mbovu, ila kuna kispiriti fulani hivi cha asili ambacho kipo ndani ya Yanga, manake ni wabishi. Hiyo inaeleweka. Kwa hiyo anaweza akachechemea hivyo hivyo akaleta compare, lakini compare yake inaweza isiwe kubwa sana kwa sababu Yanga saizi hapa, yani kitu ambacho tunachokiomba ni maana usajili ulipe. Usajili ulipe. Usipolipa manake anguko la Yanga linaenda kutokea. Huo ni uhakika, na ipo siku hapa watakuja kunikumbuka hapa. Wataniambia kabisa bwana yeye mzee wa kunyosha alisema bwana Yanga inaenda kuanguka kama usajili hujalipa. Usajili ukilipa, Mungu akisaidia umelipa, Yanga itasimama, itakuwa strong kama ilivyo. Lakini usipolipa, kwa sababu Yanga wachezaji wengi tayari washatumika muda mrefu, wameshachoka. Kwa mchezaji anaosajiliwa sasa hizi, yani moja kwa moja anatakiwa aingie kwenye kikosi ili hata wale waliokuwa wamebakizwa wale wapate muda nao wa kupumzika. Sasa usajili ulipe, usipolipa ina maana anguko la Yanga tunaenda kuliona. Na tarehe 12 unaweza ukashangaa, manake kinaumana pale, tunakula chuma za kutosha, ndo pale tunapoanza sasa kujiuliza wapi tulipokosea.
Bwana mzee wa kunyosha, mimi nikushukuru na nikutakia kila la heri.
Asante.